La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Alhamisi katika juma la 15 mwaka B wa Kanisa, na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya 7 hadi 9, tena 11 na tena 16 hadi 19. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya ya 28 hadi ya 30. Wapendwa, leo Kristu anawaalika wote wanaosumbuka na kulemewa na mizigo kwenda kwake ili yeye mwenyewe awapumzishe. Somo la Nabii Isaya linatuonyesha sala ya mtu anayesumbuka. Anamlilia Mungu amwokoe kutokana na taabu na madhulumu yake. Hii ni sauti ya moyo unaomtamani Mungu sana, ikitambua kuwa msaada wake utatoka kwa Mungu tu na sio kwingine au kwa mtu mwingine yeyote. Cha muhimu ni kuwa sala hii pia inaonyesha matumaini na imani ya mwombaji kwa Mungu kuwa wafu wataishi tena na maiti zao zitafufuka, na hivyo kutakuwa na haja ya kushangilia tena hapo baadaye. Kumbe shida, matatizo, changamoto sio mwisho wa Mkristo, sio mwisho wa mtu anayemwamini na kumtumainia Mungu, bali tumaini la Mkristo mwenye changamoto daima li kwa Bwana. Tujifunze basi kumkimbilia Mungu katika vipindi vigumu vya maisha yetu. Tujifunze kumjongea Mungu kwa matumaini makuu katika vipindi vya matatizo, naye bila shaka atatupumzisha. Tujifunze pia kutoka kwa yule tunayemfuata, Kristu aliyeteseka lakini mwishowe akawa mshindi. Wapendwa, maneno ya Yesu leo yanatukumbusha tusiogope, tusisumbukane mioyoni mwetu. Haijalishi tunapitia nini katika maisha yetu katika wakati huu wa sasa, ila yeye ni mkuu na ameshayashinda yote. Hivyo nasi pia tunaweza kuwa washindi. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.